Sema sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani utupe riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Nakushukuru sana sana. Nakushukuru Mungu uliye hai mtakatifu. Wewe umekuwa pamoja nasi Mungu wetu tangu tulipofika hapa kutumikia. Na leo ni Jumapili ambayo Mungu tunasema tunaagana tu kwa utaratibu wa kanisa na kanuni. Lakini Mungu, watakatifu wako tutakuwa pamoja katika Roho Mtakatifu kwa namna moja au nyingine kila wakati. Karibu Mungu utuhudumie. Nanyenyekea kabisa, nashuka chini ya mkono wako hodari. Ndio maana tumeanza na sala ya Bwana yenye neema na rehema yako Mungu, ili katika yote Bwana Baba ukatawale siku zote katika maisha yetu. Libariki neno lako, liwe baraka kwangu, liwe baraka kwa watoto wako, liwe furaha, liwe amani. E Mungu, maana ukitawala katika maisha yetu tutauona utukufu wako. Omba Bwana utumie sawa sawa na mapenzi yako. Ninaharibu hila zote za ibilisi, falme za kuzimu zote zikinyamaza kimya. Uwepo wako na utukufu wako Mungu kupitia ibada madhabahu yako hii ukatawalake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu, makofi. Haleluya. Ya, nimshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ya pekee. Unajua ninatafakari mengi sana tangu nilipopata uhamisho huu. Kuna watu leo tulikuwa, unajua kanisa lina watu wengi sana. Wengine nilikuwa siwafahamu anafanya kazi wapi, anafanyaje. Sasa ndio nilikuwa najua mmoja mmoja. Rafiki yangu, kuna mama mmoja hapa huwa na ofisi yake pale Pepsi. Hebu simama rafiki yangu. Yaani majuzi majuzi tu ndio nimejua ofisi yake. Sasa ndio wakati sasa, unajua mwaka mmoja ni mchache sana kwa watu wengi kama hivi. Sasa ndio ilikuwa imefika hatua ya kufahamiana zaidi, lakini na kumwona Mungu zaidi. Sasa Mungu akasema inatosha, na sisi ni wakutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu awabariki sana. Nimeona watu tumetiana moyo. Mama barikiwe sana. Mama zangu wengine alikuwa anatuhudumia kweli. Yaani ilikuwa masaa yanafika masaa fulani ndio namwambia mama, mtoto kaenee. Naenda kwa fulani. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Na mimi niseme tu, najua uzuri tunaagana leo, lakini mimi ni archidikoni wenu ndio. Na mimi ninaamini, nataka niseme hili kwa nikihamia hapa napohamia, ziara yangu ya uarchidikoni naanzia hapa. Naanzia hapa. Na nikianzia hapa mimi nitafanya, maana nimeacha mahali ambapo najua kazi inayofanyaje inaendelea. Yaani ukisikia tu nakuja, siji mikono mitupu. Siji mikono mitupu. Kwa hiyo tusisemane mengi. Unajua huwa nawaambia, uwe jitahidi kuwa na maneno manini machache, maana hujui kesho ya mtu. Jitahidi sana. Yaani hata maki kuuzi, wewe jitahidi kuwa na maneno machache, ili baadaye yakuletee faida. Maana yakiwa mengi yanaweza kuletea hasara. Uongo kweli? Kwa hiyo kabla ndio maana nimeanza na sala ya Bwana, tusameheane tu. Sisi ni wanadamu. Na nilishaambia kuvaa makanzu sio utakatifu, ni neema tu. Si ndio? Kwani wewe kuwa mzee wa kanisa ni mtakatifu? Si neema tu.
Kwani wewe kuwa mwimbaji hapa ni mtakatifu? Bila neema ya Yesu tutafika? Tunasemeana tu. Mambo ni mengi. Juzi tulikuwa na kuanzia mwezi wa 7 ziara za kipaimara hizi zinakutenganisha na watu kabisa, hata na familia yako. Kila siku naamka sana. Wewe fikiria jana tumefanya ibada Kamanga, tunavuka feri na hapa ibada. Unafikiri kazi rahisi? Saa 1 umesha, saa 11 umeshaamka. Juzi tunafanya ibada sehemu mbili, mvua inanyesha. Yaani wewe hakuna cha mvua, wewe ni mvua ikinyesha hizo kalamu sije kusali. Mimi nilienda na mvua. Nikafika nimeoana. Nini natii tu kazi ya nani? Ndio kujua nafasi yako. Ile mvua ilikuwa kubwa mno. Mpaka nikaogopa. Na mnajua kwa usafiri ambako Mungu ametubariki hapa. Na mbariki kwa usafiri hapa. Muongeze kagari baadaye. Kanisa likifika hali fulani, mnunue kagari. Hili ni kanisa kubwa sana. Nataka nasema hiyo kwa mchache sana muda wangu. Hii ni saa 4 kasoro dakika kama 20. Natamani sana. Mimi huwa natamani watu wa mjini nyinyi wenye mambo mengi tuwatendee haki. Maana ndio siku yako kidogo imepumzika na nini, tuwatendee haki. Tumalize ibada kwa wakati, watu mkarelax, muende Malaika Hoteli, muende wapi. Nilishawaambia maisha ni hapa duniani, mbinguni hakuna anayejua. Haleluya. Kula sijinyime ganji, tafuta penye kitimoto, ila usile kwa anasa. Kula kwa utukufu wa nani? Kula, acha kabisa hiyo. Kama hujafunga wewe kula. Kawaambie, kawaone walio kugando wana mahela yako benki lakini hamna kitu. Piga. Ili ukiona kitambi kinakuja anza kupiga mazoezi. Usije ukapitiliza mwisho ukanani wewe. Haleluya. Ishi kwa furaha. Ishi kwa furaha. Yaani raha jipe mwenyewe. Nilishawaambia kabisa hii ndio ilikuwa slogan yangu. Raha jipe mwenyewe. Na uwe na bidii kwenye nafasi yako. Na uwe furaha kwa watu wengine. Ndio maana kauli yetu mbili ilikuwa kufanya nini? Kutiana moyo. Haleluya. Sina ulivyo wewe, jiheshimu, jiamini. Wewe ni mfano wa Mungu aliye hai. Haleluya. Ubarikiwe dada, maana oh, hongera sana binti yangu. Dada, hongera sana. Huyo unaweza kama kwa umri mdogo wangu ni wewe mdogo.
Jamani, napokea upako, msinionee
Ubarikiwe mama. Hongera sana. Kama unaongoza nasema eti ni mhubiri au ni kuimba tu?
Naimba pia ni MC.
MC wa sherehe. Ndio maana amenenepa kila sherehe za kwake. Na mnajua kazi ya sherehe ni kula na kunywa tu, ndio maana amenenepa sana. Hongera sana. Yeye anasema ni kuimba na kuimba kila ninapokwenda. Hiyo ni gharama yake. Na ni yake. Wewe tu mwenzangu na mimi nishaambia ndugu zangu angalia sana. Hata sifa tukitembea hapa kuna watu nihurumie. Tungekuwa tunaishi kwa kura hapa, kuna watu kura zingeweza zinatupita tu. Lakini kwa sababu tunaishi kwa neema ya Bwana, hakuna chakula. Tunakuwa naomba tusameheane kabisa. Kuna watu nilitamani kufika kwao, asikufika, mnisamehe tu mama na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya 4. Na maneno machache sana. Saa 4 na dakika kama na robo hivi na 20 namaliza. Ili kufikia saa 5 tu tumeshaachana, watu ni furaha, tunakwenda kufanya mambo yetu. Si ndio binti wa Yesu? Naona kuna mabinti wa Yesu pale wanamtukuza Bwana. Wafilipi sura ile ya 4. Na maneno machache tu ya kuzungumza, ya kuwatakia baraka. Nisome. Biblia inasema furahini katika Bwana. Wafilipi sura ya 4, waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 4 ule mstari wa 4 na hadi wa 7. Na ndugu yangu anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Ndilo neno la Bwana. Haya ndio maneno ya mwisho kabisa leo. Tumehubiriana sana leo, sihubiri. Leo ni kama tu salamu na mausia ya kuachia. Maneno makubwa mawili, furaha na Maana kinyume cha furaha ni nini? Ni huzuni. Tunapoendelea kuishi hapa duniani, ruhusu furaha ya Mungu itawale maisha yako. Wazo la kiliturujia leo ilikuwa ni kumngoja nani? Bwana. Tumeanza Majilio kumngoja Bwana. Sasa utamngojaje Bwana huna furaha? Utamngojaje Bwana huna amani? Haya ni maneno ambayo Mungu amenipa asubuhi ya leo Jumapili tunayoagana, kwa kiutendaji tu, lakini kimaisha tutaendelea kuwa pamoja. Haleluya. Tutaendelea kuwa pamoja, maana soko letu ni moja tu, soko kuu hapa. Sikishini hapa tunaenda tu. Soko letu ni moja, Buhongwa hapa. Wote tunakusanyikia hapa. Soko letu liko hapa tu hapa. Na mnada mkubwa mchafuko. Tutagongana tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niwatakie furaha ya Bwana kutawala maisha yenu, kutawala kanisa hili. Hilo ni neno la muhimu sana. Angalia tulivyomsifu. Unajua wanasema kweli heri mwisho wa nani. Yaani ndio ulikuwa utamu umenoga. Hata mtoto wangu ndio alikuanza kujua kupiga drums, anapiga. Sasa baba na mtoto ananiuliza, na huko kuna drums? Niambia ndugu yangu, labda tukaenda kununua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani furaha. Kwa hiyo ndugu zanguni, kazi ya Mungu ni ngumu. Bila mtu huwezi. Ni kutia moyo mahali ulipo, hapo hapo ulipo. Simama mtumikie Mungu kwa furaha. Muinue Mungu kwa furaha. Yako hayo maneno katika andiko hili, hiyo furaha, muwe na furaha, msiwe na huzuni. Acha, usiruhusu huzuni, utakufa mapema. Haleluya. Acha kuruhusu mambo mengine. Jaza moyo amani, jaza moyo furaha. Ukikosa furaha unatafuta kufa mapema. Na mimi nataka niwaambie hii dunia ni tamu. Inategemea na wewe unaishije, umechagua kuishije namna gani. Dunia ni tamu kabisa, mimi nakwambia. Mbinguni hakuna wanawake. Hawapo. Mbinguni hakuna kitimoto, hakipo. Mimi nashangaa watu eti kitimoto dhambi. Nani ustafu nilikuwa nimezifunga mahali fulani, wateja wangu wakubwa walikuwa ni wanakula wale watu kuzidi hata sisi. Nikamuuliza, sasa mbona mnapiga sasa afya na dini wewe unaviunganisha pamoja wewe? Hii ni afya. Afya. Afya na imani. Unataka kuweka pamoja, utanichelewesha kunenepa. Nikamwambia piga. Ongeza hela, ongeza vilo. Kwa hiyo nikutakia amani ya Bwana katika maisha yako. Lakini maandiko yamesema upole. Furahini katika Bwana siku zote, lakini upole wenu. Wakristo tumepewa neema. Yesu alikuwa ni mpole. Tunayemngoja huyu kuadhimisha kuzaliwa kwake, alikuwa mpole. Nami nataka nikwambie uwe mpole, hata kama unaweza ukaonewa au wewe kuwa mpole tu. Kuna watu ni wakorofi, acha kuwa mkorofi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana kinyume cha upole jamani si ukorofi. Na chuki, unachukia nini? Jichukie mwenyewe. Tulishawaambia wapendwa katika Bwana, wewe jitazame mwenyewe. Jiangalie mwenyewe kabla ya kumwangalia mwingine. Unaishije? Namshukuru Mungu sisi hawa kina mzee Refu ndio wananifahamu sana. Na mimi nampenda sana mzee, anatusaidia sana Anglikana. Tuambie watu wa mapolisi, wengine wao wanajeshi. Wanatusaidia. Juzi mke wangu anajua nilikutana na jambo fulani hivi. Jambo tu la vita tu, maisha ni vita. Kama isingekuwa neema tu ya watu kama hao kuwa mahali hivi nikashangaa kabisa. Amri wao wanajua kijeshi, amri ya mkuu yule mwenye nyota huwa haipingwi. Natokea jaribu tunatoa Samaria kwa mtu mmoja, kumbe ni sio Mtanzania. Amelewa, amechanganyikiwa, wananiita pale, nimevaa, kuna napenda kutembea, nimevaa kora. Ah, tumepata mchungaji kweli. Acha muombee huyu. Sasa utaombea mtu amekunywa madawa kulevya, utamwombea yatoke na amekunywa bia? Maana tunatoa mapepo huko.
Na malaria na vitu vingine vingine. Ulevi jamani, ombe utoke, bia bado zimechemuka saa hazijaweza kutoka. Nikaona pale nikasema maana ananuka bia, maana kuwa umechanganya na madawa ya kulevya. Njia ya nini? Ni kujitoa kumpeleka wapi? Hospitali. Kabla ya sasa nikamwambia mimi nilikuwa na kikao, majukumu mengi ya vikao na vikao na vikao Nyakato. Nikatoa 10,000 kwamba basi sasa huyu mpelekeni wapi? Nimeshamwekea mikono, nimeomba, sasa pelekeni hospitali Bugando. Maana nilijua ndio mahali pekee pa kulazwa, pala pigwe kaputi, kesha amuke pombe zimefanyaje? Zimeisha na madawa ya kulevya. Wale watu nimewaachia 10,000, kumbe ni dili. Watu walikuwa hawajara, wengine waliokuwa na mkamata. Wakaanza kupanga kwenda kuila ile hela. Kuja kukagua kwenye mifuko yake, vitambulisho vyake ni Murundi. Wakachukua napeleka polisi. Nani mhamiaji pale? Wanampeleka nani mliokuwa naye? Wakasema mchungaji. Sasa mchungaji na usikaji, simu ikapigwa. Maana niliwaambia mkimfikisha mnipigie nini? Simu. Napigwa. Tuko polisi hapa na yule kijana, tuko wahamiaji. Ilikuwa balaa. Sasa hawajui kama nilikuwa ni usamaria mwema au ni nini. Wanasema mimi ndio nimefanyaje? Ndio nimemfunga. Nafika pale nikajitahidi kabisa. Niambia mmefanyaje sasa? Unahitajika. Hivi nimeaga kikao cha askofu na nini? Chukua pikipiki nikakimbia. Uzuri nikasema nyuma nilishajiandaa kwamba vyombo vya habari siendi navyo kwenye nini? Kwenye vituo vya watu kama hivi. Nikakiacha dipeni nikatembea pale nikaenda. Naenda nakutana na mkuu wa kamishna. Ndio nyie mnaotunza nini? Amekasirika kweli, anamwambia msaidizi wake, muweke ndani huyu mpaka atakapopona huyu. Nikashtuka. Ili jaribu. Sasa nilipopokea hili tu nikawa na ujasiri, nikaanza kukemea kwa jina la Yesu. Tuna jina lipitalo majina nini? Majina yote. Wewe unaweza kuonekana wa kawaida. Mimi nataka nikwambie hujajitambua tu. Ndio maana wengine watu tuishi na mazingira yote, hata kama ningekaa wapi, nina Yesu aliye hai anayefanya njia hata pasipo na nini? Na njia. Haleluya. Akasisitiza kabisa tena, ilikuwa jioni jioni, ndio ameacha ofisi na aga. Yule mkuu msaidizi wake naye akahangaika, naye waambia utamwekaje ndani huyu? Na alikuwa amejitoa, maana tumepata maelezo. Alikuwa amejitoa tu kumsaidia. Sina nini na nini, wakabisha, nimesema wakubadilisha amri yangu, tutaona naye. Wakamfuata, akazira, akapanda gari huyu. Wale wasaidizi wakasema, mchungaji wewe na amani. Sisi tunataka kama nilikuwa ameshajitoa huyu mkuu, inawezekana amegharibika kwa mambo ambayo ni ya ofisi leo. Sasa wewe tunakuomba tu mpeleke huyu wapi? Pale pale moyo ukasema asante nini? Asante Yesu. Huyu anajua kabisa amri huwa haiachi kutekelezwa. Ndio nimeona mara ya kwanza amri inatolewa na mkuu halafu haitekelezwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shuhuda mkubwa sana, mkubwa. Nilishukuru kwenye maana tulikuwa ndio ibada ya kuhitimisha kipaimara nani ile mela Nyakato. Jumapili yake maana ilikuwa Jumamosi. Nilimshukuru Mungu sana. Ninachosema ni nini? Hebu upole wako ujulikane na nini? Na watu wote. Yule mtu aliyesimama inawezekana nifahamu, ila wao hawajisemi sana. Lakini ile kuvaa kora tena pale nilikuwa askofu. Nikaja nikamwambia baba, si mimi sio askofu, mimi ni mchungaji. Kwa hiyo tukiwa wapole na tukamruhusu Mungu aendelee kuwa furaha katika maisha yetu, tutayaona matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Lakini jambo la tatu, maandiko anasema ule mstari wa 6, msijisumbue kwa neno la nini lolote. Naomba sana ndugu yangu, hata kama ungesumbukaje, utaisha matatizo tu bila Bwana. Usihangaike. Mimi huwa nawaambia, namshukuru Mungu sana, amenipitisha sehemu mbili za muhimu sana. Nilipata fedha bado mdogo, wakina Reverend wanajua. Mnaoona matajiri ndio tuliingia nao miaka ile ya 80 na kitu hapa Mwanza, tukaanzisha maduka mitaani. Wote walioanzisha maduka mitaani wa miaka ile ndio matajiri leo. Mimi Yesu akanichomoa akasema nakutumikia, nimtumikie.
Na nyota ya ajabu. Kumbe Mungu ana makusudi. Ana makusudi. Na nikapata mafanikio, fedha bado mdogo sana. Lakini Mungu anataka nifundishe kwamba kuna maisha ya kutokuwa na fedha na maisha ya fedha. Maana nilijua nilipokuja mwanzo hiyo miaka, nilijua kila mwanaume ana hela. Nilijua hiyo. Mungu aliponiita nikaziona hela kama mashetani. Nilipitia maisha magumu, maana nilipokea wokovu wa kichanga wa kuona kila kitu ni anasa. Ile miaka sio miaka ya leo, mtu amelewa gongo, Bwana asifiwe. Sio miaka ya leo, miaka ile wa Bwana asifiwe ni wa Bwana asifiwe. Kwanza wamejitenga, halafu miaka ile hata kupita karibu na baa huwezi kupita kabisa. Hela zikaisha, nikachoma majinzi, nikachoma makadeti yale ya yale tulikuwa tunapenda kuvaa yale. Hata kipara sijui kama kitakuja, niko handsome. Kulikuwa na mafuta yale ya bima bima, ukipaka nywele zinameremeta tu hivi. Wakina mama wanakutafuta wenyewe kama tunavyotafuta mabinti. Sio mtandao mimi kweli kabisa. Sasa nikapata maisha magumu. Ikafika hatua nikawa na suruali moja na shati moja yenye tai. Hao wanajua tunakuja hapa tunarukaruka pambio na kina Zakaria kina nani? Bado vijana. Siku moja niliwaambia nikaja hapa nikaambiwa usihubiri kwa sauti kubwa ukachafua kanisa. Kasema simwesha nipa kuhubiri, wewe maliza tu kuzungumza. Na kweli nilipiga injili hapa upepo watu wawili kama yakaamka. Mimi nataka niseme usijisumbue kwa mafanikio. Ni neema ya nani? Ukitumia nguvu zako utaishia shida. Pesa si, yani si akili zikiamua kuja, nataka nikwambie hata kama utauza mchanga zinakuja tu. Mungu upepo ukiamua hakuna utakachokifanya kiacha kufanikiwa. Sasa ukiona unafanikiwa usijiinue. Wewe mshukuru nani? Mungu. Natoa sadaka, toa zaka. Mungu amenipitisha maisha ya raha na maisha ya shida kubwa sana. Nami niliwaambia wakati nafanya biashara Mkristo wa kuzaliwa Anglikana, nilijua wanaosali wote ni wazuri. Wote wazuri. Nilipookoka nikashangaa kabisa. Sio hawa lakini wengine wazee wa kanisa wana roho mbaya. Wachungaji wana roho mbaya. Sijawahi kuona. Mpaka leo nashangaa. Ndio maana natafuta amani hata kama ni kwa namna yoyote. Tukae kwa amani wapendwa katika Bwana. Haleluya. Na madhaifu yetu tutiane moyo. Kwa hiyo usijisumbue kwa neno nini lolote, bali kwa kila neno wewe usali. Mwambie Bwana. Kama hujafanikiwa leo, wakati wako unakuja. Wewe uwe na nini? Uwe na amani na uwe na maombi. Wakati wako unakuja. Acha kushindana na mtu aliyekwisha afika wakati wake. Kila mtu ana wakati wake. Uongo kweli? Mimi nikwambia, inakupa ufunuo kusaidie uwe wa kimungu. Hata wakati wa Yusufu, wakati ulikuwa bado hujafika, ndugu zake walimdharau sana. Akiota wanampiga makofi. Wewe ni kwa vile bwana mama, ni kwa vile baba yake anakupenda tu kuliko sisi. Mpaka ikafikia tu akamuuza. Lakini wakati ulipofika wa Mungu aliye hai, akawa mkombozi kwa ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usijisumbue kwa neno lolote, usijisumbue. Niwatakie baraka njema za Bwana. Kaa na Mungu aliye hai. Wewe usihangaike na anakusemaje, acha kuhangaika. Wewe mwangalie Mungu anasema nini juu yako. Haleluya. Unamtazama mwanadamu anasema, wewe tazama Mungu anasema nini juu yako. Mungu amesema nitakubariki, nitakupigania, usiogope, ujapopita kati ya maji ya uvuli wa mauti, niko pamoja na wewe. Mwangalie, sikia sauti ya Mungu peke yake. Usijisumbue kwa lolote, lakini haja zenu na zijulikane na Mungu. Yaani hitaji lako ifanyeje?
Ijulikane na Mungu. Unataka nini? Wewe mwambie Mungu. Aliyeziumba mbingu na nini? Na nchi. Mungu anayeumba vinavyoonekana visivyoonekana. Mungu asiye na upendeleo. Mtazame haja zako, mahitaji yako, haja za moyo wako zijulikane kwa Mungu. Huyu ndiye aliyeshikilia maisha yako na mafanikio yako, na ndio tunayemhubiri. Hii madhabahu haitangazi kitu kingine chochote zaidi ya upendo wa Mungu na ahadi za Mungu juu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho neno la mwisho. Kumbe namaliza mapema tu, hata saa 4 na dakika 11 kata tambana. Kumbe saa 4 na dakika 10 na robo namaliza. Napenda sana. Namaliza. Amani, ule mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu, ihifadhi roho zenu na nia zenu, yaani nia yale makusudio yenu, nia zile haja za kila mmoja mmoja, nia ile kiu ya ndani ya moyo wa mtu, ndani ya kila hapa, kila mtu ana. Ndio maana mimi unajua ukimbeba Mungu wa kweli, utajitahidi kuishi na watu kila mtu, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake na nia yake. Uongo kweli jamani? Hapa nimekwambia kwanza, hata usiku wa leo kila mtu amelala vya kwake. Kuamka kila mtu ameamka vya kwake. Haleluya. Ndio maana siku moja nilisema ukiona mtu anasinzia kwenye benchi, mwache asinzie. Maana hujui huko kwake usiku amelalaje. Wengine hawalali. Amani hawana, hawalali. Wewe wakati unamfurahia mume wako, wengine hawana furaha juu ya waume zao. Wewe wakati unamfurahia mke wako, wengine hawana furaha juu ya wake zao. Hawalali. Sasa ukiona mtu analala kanisani, usigombane naye. Wewe unaweza ukamgusagusa wakati kama warembo wa hivi, lakini kama watu wanaimba, wewe hatalali. Hata oga dakika 30 alale, apunguze hasira ya usingizi. Sio mchezo ndugu zangu, ni ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio mchezo. Kila mtu hapa na mapito yake. Na hapa anapozungumza katika roho wa Mungu na kweli, ni kweli kabisa kila mtu ameanza kuangalia alivyo na jinsi alivyolala usiku wa leo. Ameanza kuangalia. Mwingine miayo mpaka gari inaisha, ni miayo tu migupi. Hata kama ameshakunywa chai. Amani ya Mungu ruhusu tawale maisha yako. Na nataka nikwambie, hakuna ugonjwa mbaya wa kukosa amani. Watu waliokosa amani ndio wana presha nyingi, ndio wana visukari sana, ndio wanakufa mapema. Ukikosa amani, shetani wakaribisha kuharibu. Haleluya. Amani itawale ndani ya kanisa. Mwinjilisti, Mungu awabariki sana. Tumekuwa pamoja, tumesalimiana sana. Tujitahidi tuwatendee haki hawa watu kwa namna yoyote tutakavyobarikiwa, tusiwe na viburi. Haleluya. Sio viburi, kila mtu ana neema yake. Na mimi namshukuru Mungu sana. Ndio nilikuwa najipanga ya maromo ya kesho tutembee, maana nilikuwa nimeshawafahamu sasa, hakuna kufichana. Nimeshawafahamu. Na kazi iliyoko nyuma ni kubwa, inahitaji mshikamano, inahitaji kutia moyo. Maana najua maisha sio rahisi. Haleluya. Sio rahisi. Hatuna vipato vinavyotosheza mahitaji yetu. Havipo. Tunaposema kitimoto, mwingine anaisikilizia tu mpaka apewe lifti. Kilo moja 15,000, 8,000, unaweza wewe? Hata chuma bao hizo umeziita sasa eti viwashio. Watu wanakufuru kabisa. Chakula kizuri viwashio. Jamani. Asante rafiki yangu, Mungu akubariki sana. Eti viwashio, afya. Watu wanalala ziwani, wanazileta unakiita kiwashio. Watu hawasinzii.
Ukikuta rukisitumo hiyo kiwashio ni supu ya ajabu. Watu wanaitafuta unaita kiwashio. Familia hazielewani, mama ana kila siku viwashio tu na majani ya sungura. Yaani eti nilikuwa nakutana lugha nyingi hapa, mimi nasikiliza tu. Alafu nasema watu wanamkufuru Mungu. Jamani, dagaa eti kiwashio, furu kiwashio, sio mchezo. Usiwe na watu, usiwe miongoni mwa watu hao. Haleluya. Kuna mahali wanazitafuta wazipati. Dagaa ni afya. Tena hizo mbichi nunua, kula mchemsho. Acheni kula vya mafuta mafuta sana, sio vizuri. Hiyo ni kiafya kabisa. Wewe unavipenda, lakini ndugu zangu vimepunguza miaka ya watu. Viwashio hiyo lugha kwa kweli ni kama ile walikuwa inaitwa jero. Magufuli atasema mtaita tu eti buku, mtaita buku tu. Alikuwa na msimamo. Kwa hiyo ndugu zangu, amani ya Mungu itawale maisha yetu. Amani ipitayo akili zote. Hii naipenda sana, ipitayo akili zote. Yaani kama kuna watu na wajua wana akili au wanyama wana akili, nataka nikwambie aliye na Mungu ni zaidi ya vyote. Haleluya! Aliye na Mungu ni zaidi ya vyote. Akili ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo yenu, waza kufanikiwa. Ubarikiwe rafiki yangu. Naona vijana, Mungu awabariki sana. Na vijana mfanye kazi, msio wavivu, miliki hela. Sawa. Nilishawaambia slogan yangu baada akili, Yesu amekupa akili, akili za Mungu zipitazo fahamu zote zikae kichwani. Akili zote zikae kichwani. Mtu mwenye akili hagombani na watu, anagombana maono yake. Haleluya. Anagombana maono yake, familia ishije, watoto waishije, nini waishije. Acha kusomesha watoto eti watakusaidia. Somesha watoto ili wawe na maisha mazuri. Haleluya. Unajua kuna watu wanafikiri kusomesha watoto eti itanisaidia. Una mawazo hafifu kabisa hayo. Ni haki yako mtoto asome. Mimi naambia watoto wangu siwasomeshi, na wanajua maono yangu, wanajua. Ndio maana hata kama ni wavivu lazima muombe wakati hamjalala. Lazima huyo Mungu awafanikishe huko. Muwe watu wakubwa. Mimi nimeshaandaa maisha yangu, nitakula nitakunywa. Sasa kama naweza kuwasomesha, wakimaliza kusoma ndio nishindwe kuishi. Huwa nawaambia kabisa, mimi nilivyo navyo na mama yenu ni vya kwangu na mama yenu, labda msubiri tukitoka duniani. Msivikodolee macho. Haleluya! Makofi kwa Yesu Mwokozi aliye hai. Ndio maana wanawaambia sasa, akili kichwani, Yesu wapi? Moyoni. Na pesa wapi? Umemaliza kila kitu. Umemaliza. Familia nyingi zinahangaika kwa sababu hakuna pesa mfukoni. Wana Yesu, wana akili, hela nini? Hamna. Halafu kisha kosa hela unaonekana hauna akili. Niliwaambia siku moja hapa, walokole sana wanaoomba bila kufanya kazi ni shida kwenda mbinguni. Maana utaombaji unadaiwa madeni mengi sana. Kila sako zinakuangalia wewe tu. Na simu za watu ulishasema haya maombi yanaenda kweli. Yaani mtu mimi niwaambie hii ni hakika, ni kimungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na akili kichwani, Yesu moyoni, pesa ndiyo inayoamua uishije. Umtolee Mungu, ulete simenti, ulete nini nondo, ni pesa, sio maombi. Ndio maana maombi, Yakobo akasema maombi bila matendo yamefanyaje? Yamekufa. Nawatia moyo sana vijana, fanyeni kazi kwa bidii, acha kuhangaika, miliki hela. Usitembee unaona mabinti hawakupendi, wanakupendaje? Una hela? Watapata nini? Watu wanahitaji watu wa kuangalia. Wewe binti kijana, angalia na usijiingize kwenye mambo ya kupenda penda mabinti. Huna hela. Una hela, unakalia, unasumbua mitaani, unafanyaje? Yaani Utaniona nitakuona wapi? Makofi tena kwa Yesu Mwokozi wa aliye hai. Na ibada za mwisho mwisho hapa. Kwa hiyo ni hayo mambo manne ambayo Mungu amenipa kusema na wewe. Furaha ya kweli kae moyoni mwako, upole wa Mungu kae ndani ya moyo wako, usijisumbue kwa neno lolote. Wewe mtegemee nani? Mungu aliye hai, anayeinua na kuinua kila mtu. Mungu yeye hana nini? Hana upendeleo. Nataka nikwambie, ndio maana nakwambia usimdharau mtu ambaye hujui kesho yake. Kuna watu hapo humo hawakujulikana kama wako hapa, ndugu zao waliwatenga, leo wanawatafuta, leo wanawatafuta. Ndio maana nimekwambia wewe acha kujipendekeza kwa ndugu zako, hawatakujua kama huna hela. Wewe jibane tu, tafuta fedha na wewe usijitangaze. Jenga nyumba yako nzuri, utaanza kuona nakuja moja moja. Sasa hauwezi kuja, una chumba kimoja na sebule, hata ni sebule na tarara wapi? Kwanza hata mwenyewe unaomba siku zote usipate wageni. Mwingine ni chumba hiki kimoja, sebule hicho hicho hicho, kochi hiyo humo humo, si kiti humo humo. Sasa unataka wageni, utawapa wageni maji? Si ndio maana ukipigiwa simu, nataka nije, niko busy tena, siko nyumbani, wakati uko nyumbani hapo hapo kwako. Tusimame tumshukuru Mungu aliye hai. Leo nimesema tu maneno machache. Tupungiane tena mikono hewani katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Mwokozi aliye hai. Haleluya! Furaha ya Mungu na amani ya Mungu vitawale maisha yenu, vitawale kanisa hili. Kila mmoja awe na kiu ya kumwona Mungu katika maisha yake, awe na kiu ya kumtumikia Mungu katika maisha yake, awe na kiu ya kumiliki fedha. Amen. Pokea sifa Mungu, pokea sifa Yesu Mwokozi. Asante kwa neno lako Mungu wangu. Mungu wangu uliye hai, naliweka kundi lote hili mikononi mwako Bwana. Wewe ni Mungu, watunze watoto wako, watunze wana wako Mungu. Hata mchungaji atakayekuja Bwana Baba, endelee kuwa baraka kwa watoto wako, aendelee kuwa furaha, aendelee kuwa amani, aendelee kuwa upendo katikati ya kanisa lako hili. Asante Mungu uliye hai, wewe ni Bwana, ile neema ya upendo wako katikati yetu siku zote viendelee kutawala.